Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yetu tukufu ya Alhidaya Tanzania, leo tunapenda kuzungumzia dhambi moja kubwa sana, nayo ni dhambi ya kuzini na mke wa mtu au kuzini mke na mume wa mtu. Kwanza kabisa tuangalie Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje kuhusiana na jambo hili la dhambi hii kubwa ya zinaa ambayo kwamba leo watu katika jamii wanaona ni jambo la kawaida. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, na wala msikurubie zinaa, innahu kana fahishatan, kwa sababu hiyo zinaa iwe ni uchafu, wa saa sabila, na njia yake ni mbaya sana. Lakini vile vile mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun, wala yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'minun, hazini mwenye kuzini wakati ule anapozini hali ya kuwa bado anaendelea kuwa ni muumini, na wala haibi mwenye kuiba wakati anapoiba hali ya kuwa bado anaendelea bado kuwa ni muumini tu. Hii inaonyesha kwamba kumbe mtu anapozini kwa wakati ule sio muumini, akifa amekufa mtu ambaye hana imani. Lakini vile vile katika hadithi nyingine mtu anasema, manzana au shariba al-khamra, mwenye kuzini au mwenye kunywa tembo, nazaa Allahu minhu al-iman kama yakhla'u al-qamisa, kama anayezini au anayekunywa pombe, Mwenyezi Mungu anavua kwake imani kama anavyovua kanzu min ra'sihi, kwa kichwani mwake. Ndugu zangu, lakini Mtume Muhammad SAW sallam anaeleza sasa katika hadithi nyingine, man zana bimra'atin mutazawwija kana alaiha wa alaihi fil qabri nisfu adhabi hadhihi al-umma, mwenye kuzini na mke mwenye kuolewa au mke mwenye kuzini na mume mwenye kuoa, basi amekuwa ana yeye huyu mwanamke au huyu mwanaume ana adhabu katika kabri yake mfano wa adhabu ya nusu nzima ya umati Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kama huu umati Muhammad ambao wanaotaka kuadhibiwa ni trilioni 200, basi ni kwamba yeye mwanaume huyu anayetembea anayezini na mke wa mtu ni kwamba atapata adhabu ya watu trilioni 100, yani nusu nzima ya adhabu ya umati Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kwamba ataadhibiwa yeye. Na vile vile Mtume akaendelea akasema, fa idha kana yaumul qiyama, itakapokuwa siku ya Kiyama, yahkumu Allahu subhanahu wa ta'ala fi hasanatihi hadha in kana bighairi ilmihi, na itakapofika siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atahukumu katika mema yake huyu mtu aliyezini huyu, yatachukuliwa atapewa yule mtu aliyeziniwa, lakini masharti yake ni kwamba huyu aliyeziniwa mkewe awe hajui kwamba ameziniwa. Anasema fa in alima wasakata harama Allahu alayhi aljanna, atakapojua halafu akalinyamazia hilo, basi Mwenyezi Mungu humharamishia pepo. Ni kwamba ndugu zangu, hapa Mtume anasema kwa sababu gani? Lianna Allah Taala kataba ala babil janna, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandika katika mlango wa pepo, anta haramun ala dayuth, wewe pepo ni haramu juu ya mtu ambaye kwamba ni ad-dayuth. Dayuth ni nani? Wa huwa alladhi ya'lamu alfahisha fi ahlihi, naye ni yule ambaye anajua maovu yaliyo kwa mke wake, wayaskutu wala yaghar, na ananyamaza na wala hapati wivu. Ndugu zangu, kuna wanaume wengine wenye maajabu kabisa, anafahamu mke wake anazini, lakini hafanyi chochote. Wasikia mtu anasema ah, na haya bwana aendelee yeye, kwani kile kiungo kitang'oka bwana, yeye atahangaika, atanikuta hapa hapa. Ndugu zangu, kwa hakika hili ni jambo ambalo halifanani na tabia ya Muislamu.
Kuna watu wanajua kabisa wake zao wanazini, lakini hawasemi chochote, ima kwa sababu ya ufakiri. Anaweza akajua mtu kwamba mwanamke anazini kwa sababu anazini ni tajiri, atapewa pesa, halafu atakuja wanakula wote kwa pamoja, kwa hiyo hasemi chochote. Ndugu zangu, kwa hakika hili jambo halifanani. Kwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, msisahau kusubscribe, yani katika video zetu kuna maandishi mekundu hapo pembeni yatatoka subscribe, mtabonyeza, baadaye itatoka alama ya kengele pia vile vile mtaigusa ili kupata video zetu kwa urahisi na kwa wakati maalum pindi tunapokuwa tunazirusha. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.